Kuna mtafaruku umetokea baina ya mtu na mpenzi wake au mtu na mke wake wakaachana. Hili tatizo la msongo wa mawazo linakuwa ni kubwa sana. Hii inachangiwa na nini hasa?
Asante sana kwa ajili ya swali lingine zuri, na mimi nitaka niwafafanulie kidogo kwamba ugonjwa wa sonona kwa kutokana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO inaonyesha kwamba waathirika wakubwa na walengwa wakubwa sana ambao wanakutana na hii changamoto ni wasichana kuliko wavulana. Na kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi sana ambao wamekuwa wakiumia sana wamekuwa ni wasichana. Wasichana wamekuwa wakiumia sana, wasichana pia wamekuwa wakipata hiyo shida, ndugu mtangazaji, na imekuwa ikiwaathiri katika saikolojia yao na maisha yao kiujumla. Kwa hiyo ambacho tunashauri kifanyike ni kwamba ifike mahali vijana na makundi yote ambayo yanahusika katika hali ile ya kuhakikisha kwamba unasema mimi sasa naingia kwenye mahusiano, uwe kweli umejizatiti, wawe wa kweli. Kama watu wapo kwenye mahusiano, wana ndoa, wawe wa kweli, wapenzi wawe wa kweli.